Habari ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi changu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza ice cream ya machungwa. Kama unavyoona tunahitaji asali na sukari, ndimu, machungwa na vifaa vya kutengenezea ice cream. Niko na hii ambayo ninakamulia chungwa na vile vile nimeweka sukari na honey kwa sababu watoto wanapenda kuwa na vitu vyenye sukari sukari, so unaweza kuangalia asali gani nzuri kwako unaweza kutumia. Then utakamua machungwa yako kama una mawili mangapi, mimi na mtoto mmoja mawili. Ukimaliza kukamua vizuri, itabidi utie katika jagi juisi yako, utatia na ile sukari na honey ambayo uko nayo, alafu utaanza kujaza katika hivyo wanavitaji, sijui vikombe vya kugandishia ice cream, tuseme hivyo, vya kugandishia ice cream. So mi napenda kutengeneza hii mara nyingi nyingi kwa sababu unajua kama uko na mtoto, watoto wanapenda ice cream. So ndo maana ninaamua kutengeneza mwenyewe tu nyumbani ambayo ni healthy more, kwa sababu matunda ni ya nyumbani, si matunda ya hatujui watu wengine ambao wanatengeneza matunda yanakuwaje. Na kama unavyoona hapo nitaweka vile vijiti vya kushikia. Ehe, na hii ice cream inakuwa ina taste vizuri kwa sababu iko na kindimu kidogo. Mimi nimeweka ile ndimu moja, na utaangalia kama kuna machungwa mengi, unaweza kuweka ndimu mbili kutokana na machungwa yako mwenyewe. Ya, kwa nikimaliza hapo nitaweka katika freezer, na mimi napenda pia ni tamu. Ukishaweka katika freezer itabidi usubirie muda fulani mpaka igande, na ya nasubiria masaa kadhaa mpaka igande. Na ikiganda hivyo ndivyo inapokuwa inaonekana, na ni ice cream tamu na utaenjoy kuila mwenyewe. Ya, basi kama ndugu mtazamaji umeipenda video hii, usiache kulike, kucomment na pia subscribe kwa video nyingine nzuri zaidi.